Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada siyama ala almu'minina liyakunu minal muttaqin wala hawla wala quwwata illa billahi walhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Islamu, kwa mara nyingine tena Allahu subhanahu wa ta'ala ametuafikisha juu ya mwendelezo huu wa nasaha zetu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndani ya muda huu tutakuwa tunazungumzia juu ya fadhila za funga ya Ramadhani. Kwenye kipindi kilichopita tulizungumzana juu ya fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na muda huu tutakuwa tukikumbushana juu ya fadhila za ile funga wenyewe, yani funga ya Ramadhani. Watukufu wa Islamu, bila ya kujua malengo ima shabaha huwezi kufikia kwenye malengo, lakini vile vile bila ya kujua thamani ya kitu huwezi kukithamini. Waswahili wanasema kwamba asiyekujua hawezi kukuthamini. Sasa huenda ikawa na sisi Waislamu tunaharibikiwa kila Ramadhani inapofika, kwa sababu hatuijui ile Ramadhani wenyewe na nini kinapatikana ndani ya ile Ramadhani. Sasa tunamhudhurisha Abu Huraira atuambie yale ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tunamnukuu kwamba Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema kwamba yeye amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, na yeye Mtume anasimulia kwamba qala Allah, kasema Mwenyezi Mungu, na hii inazingatiwa ni hadithi al-Qudusi, kwamba Mungu anachokisema kullu amali ibni adama lahu, kila amali anayoifanya mwanadamu ni ya kwake mwenyewe. Watu wengi hatufahamu msamiati huu kwamba kila amali anayoifanya mwanadamu ni yake mwenyewe kivipi. Tunasema kwamba kila amali anayoifanya mwanadamu ni ya kwake mwenyewe, kwa maana tayari malipo yake kajuilishwa kupitia Qur'ani, kwamba kupitia kwenye Qur'ani Mungu amesema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayeleta jema moja ana 10 mfano wake. Sasa hili mwanadamu wanajua nikifanya jema hili basi ni kwa 10, na nyongeza zitakuwa zinaongezeka mpaka kufikia 700 na kwenda kwenye nyongeza nyingi tu. Sasa Mungu anasema illa siyam, isipokuwa funga, fa innahu li, hakika hii funga ni ya kwangu mimi. Kwa maana Mungu hajamtambulisha malipo ya funga hata yule malaika wake. Wizara hii kama ni wizara kachukua mwenyewe, na siku yoyote hata kama rais mathalani atasema nitalipa mshahara mwenyewe, basi tarajieni wafanyakazi kufaidika, kwa sababu utakuwa hauna mikato. Sasa na Mungu anasema, Mtume anasimulia ya Mungu kwamba kullu amali ibni adama lahu, amali zozote zile anazofanya mwanadamu ni zake mwenyewe, anajua malipo yake ni 1 kwa 10, nyongeza hadi 700 na hadi nyongeza nyingi, kwa mujibu wa ikhlasi aliyokuwa nayo wakati wa kuifanya mali ile. Lakini illa siyama, isipokuwa funga, fa innahu li, hakika hii ni ya kwangu mimi, wa ana ajizibihi, na mimi ndiye ambaye nitailipia, kwa sababu funga ni siri baina ya mja na Mola wake. Wewe kama ni mtu wa kawaida unaweza ukamdhania fulani amefunga kwa hali aliyo. Ramadhani imemfanya kakonda, mdomo umekauka na hali yote imebadilika kwamba kafunga, lakini kumbe hajafunga. Angalieni mfano mmoja. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mara moja alisafiri na maswahaba zake na akawaambia kwamba asifungue mtu yoyote mpaka nimpe ruhusa. Jua lilipozama, maswahaba wanaume wakaomba ruhusa, lakini baadaye wakamwendea Mtume wakamwambia, Rasulullah, kuna wanawake wawili hawajafungua. Mtume akasema hao washafungua, washakula. Masahaba wakakariri, ya Rasulullah, hawajala, hawajafungua na muda unakwenda. Akawaambia hao washafungua. Mara ya tatu Mtume akasema, hebu waleteni, leteni na makopo mawili.
Yule mmoja akapewa kopo, akaambiwa jitapishe, akajitapisha, ikatoka mapande ya nyama, kisha usaha, kisha damu. Na mwingine akaambiwa jitapishe, akajitapisha, akatoka mapande ya nini? Ya nyama, kisha usaha, kisha damu. Na akawaonya kwa kuambia, lau nyama hizi zisingelitoka, basi ndizo nyama zenu ambazo mngekwenda kula motoni. Sasa ndiyo ikawa kwa ugumu wa funga na siri ya funga, Mungu kachukua mwenyewe, na malipo stahiki ambayo ni makubwa mno anayajua mwenyewe, na yeye ndiye atakayelipa. Lakini pia akasema wasiyamu junna, funga ni ngome, kwamba ukifunga wewe kwa ikhlas ukajitahidi funga yako isihi, basi huende kuingia motoni. Hata kama utakuwa umefanya mabaya baya mengine, ukipelekwa basi inakwenda kuziba mlango wa moto wa Jahannam. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakapokuwa ni siku ya funga ya mmoja wenu, kwamba walillahi alhamdu umefunga Ramadhani, basi kuna vitu uvichunge sana. Anasema Mtume, fala yarfuth, asiseme maneno machafu, wala yaskhab, wala asipige makelele yasiyo ya haja, kama masokoni humo kukaidiana, kushindana kwa mipira na ujinga mwingine. Lakini hata pengine kama kuna mtu atamtusi kwa kumtolea maneno machafu, basi namwambie kwamba mimi nimefunga. Lakini tukiendelea na fadhila za funga, hata ile harfu ambayo inajitokeza baada zawali, kwa sababu ya tumbo lako kuwa halina kitu, sasa ule mvuke unatoka mpaka unajitokeza nje, basi harfu ile mbaya kwa Mungu inafika ikiwa ni nzuri na inanukia kuliko harfu ya miski. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mfungaji anazo furaha mbili. Moja, wakati anapofutari hufurahi, walillahi alhamdu, Mungu kamwafikisha mpaka kaweza kuikamilisha saumu ile. Lakini kuna siku maalumu hiyo atafurahi pale atakapokutana na Mola wake. Lakini tukimalizia mukhtasari huu wa tukufu wa Islam juu ya kuonyeshea fadhila za funga ya Ramadhani, sikiliza na haya yafuatayo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume amesema, as-salawatul khamsu, swala tano, waljumuatu ila aljumaa, na Ijumaa hadi Ijumaa, wa Ramadhanu ila Ramadhan, na Ramadhani hadi Ramadhani nyingine. Ni mambo matatu haya. Anasema Mtume, mukaffiratun, haya mambo haya ni yenye kufuta lima bainahunna, kwa yale madhambi yatakayofanywa kati ya swala hadi swala, Ijumaa hadi Ijumaa, Ramadhani hadi Ramadhani nyingine. Lakini kwa sharti idha jutunibatil kabairu, pale atakapoepukwa madhambi makubwa na yule mwenyewe. Basi hali tatu hizo katikati ya swala hadi swala, Ijumaa hadi Ijumaa, Ramadhani hadi Ramadhani, basi tunafutiwa makosa yetu. Kwa hiyo tutaona fadhila za kufunga Ramadhani ni kubwa mno. Kwa hiyo tujiandae watukufu wa Islamu, na pale ambapo tutakuwa sasa tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi tufunge tukiwa na moyo, kumbe sisi tunapata kheri kubwa na malipo yetu analipa Mungu mwenyewe. Hii itatupa ari na moyo wa kuilinda saumu yetu, kuikinga na yote yenye kubatilisha na yote yaliyo ya karaha na yote yaliyo ya haramu. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, huu ni mukhtasari juu ya kuonyeshea fadhila za funga ya Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani, atupe nguvu ya kuyatekeleza yatakiwayo ndani ya mwezi wa Ramadhani, na azifanye saumu zetu ziwe ni makubul. Baada ya hayo machache, watukufu wa Islamu, tunawashukuru wote wale ambao walikuwa wako bega kwa bega kufuatana na sisi juu ya kufaidika kwa pamoja juu ya fadhila hizi za funga ya Ramadhani. Baada ya hayo, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.